ما لها نادم الفرقد. أهلا وسهلا بالمحب الأمجد، قد جاءنا بزيارة وتوادد.
Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao wana siri kubwa sana katika mioyo yao. Nakuta kuna kitu anataka kukifanya lakini hatangulizi sana mitandao ya kijamii kupitia kile ambacho anataka kukifanya, au akitambulishe mapema kwamba anafanya kitu fulani hivi na vile kama ilivyo kwa wasanii wengine. Kwake Alikiba iko tofauti zaidi. Bana, Alikiba amepata fursa ya kuzindua msikiti mpya ambao ameujenga yeye kwa pesa yake mwenyewe. Siku ya leo Alikiba amepata headlines nyingi sana baada ya kuonekana ameuzindua msikiti mpya, lakini pia msikiti sio kawaida, ni msikiti wa kifahari kama unavyojionea hapo pichani, ni msikiti ambao uko vizuri zaidi. Alikiba bana ameonekana ni mtu asili sana katika harakati za music, lakini siku ya leo haikuwa asili tena baada ya kuzindua msikiti mpya na msikiti mkubwa ambao umejenga kwa pesa yake yeye kama yeye. Lakini wengi wamekuwa kuuliza kuhusiana vipi kuhusiana na pesa hizi za music kujenga msikiti kama ilivyo awali. Tumeona Diamond Platnumz amejenga msikiti wake kule Kigoma nyumbani, lakini pia au Alikiba amefanya kitu kama hiko, lakini kuna mengi ambayo yanaendelea kuhusiana vipi kuhusiana na pesa haramu kujenga misikiti inakuwaje. Alikiba nikukumbushe kwamba hatumii pesa za muziki peke yake, pia Alikiba ni mfanya biashara, ana biashara nyingi sana ambazo anazifanya. Maufaya tumeona amefanya biashara hiyo, lakini tukiachana kuhusiana na biashara, pia Alikiba ni professional player, kwa hiyo amemake sana hela nyingi sana kupitia michezo kama vile mchezo wa football, mpira wa miguu ameucheza pale Coastal Union. Hivyo Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wana biashara nyingi sana na biashara ambazo zimemfanya yeye kupata pesa nyingi, kufanya vitu vyote ambavyo anahitaji kuvifanya. Hivyo Alikiba amezindua msikiti wake mpya ambao umejenga kwa pesa yake mwenyewe. Mwenyezi Mungu amuongezee kile ambacho kiko sahihi kwa upande wake, kama hiki alichokifanya ni kitu bora zaidi kwa imani. Unajua bana, Alikiba kujenga msikiti na watu kwenda kusali hapo inakuwa ni jambo lenye busara zaidi. Lakini kikubwa ambacho nampongeza Alikiba, hakuwa ameweka utangulizi wa kusema anakuja kuzindua msikiti au kuna msikiti ambao anaujenga alafu atakuja kuzindua watu wajiandae na vitu kama hivyo, hapana. Lakini baada ya kuonekana kuna uzinduzi watu wakaenda pale, kumbe msikiti bwana ni wa Ali Saleh Kiba. Alikiba mwenyewe ndo msikiti wa kwake ambao ameujenga kabisa kwa pesa yake mwenyewe. Mwenyezi Mungu bwana ana makubwa ambayo anayofanya kwa Alikiba, lakini pia Alikiba anajaribu pia kuonesha kwamba yuko pamoja na imani ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu bwana azidi kumwelekea kila lililo jema. Mwenyezi Mungu azidi kumfanyia kila lililo heri kwa hili jambo jema ambalo amelifanya Alikiba siku ya leo. Mbonge mmoja kwa msikiti ambao wa kifahari, ukiangalia ni msikiti ambao wenye pesa nyingi sana ambazo amezitumia, hata pia mazingira ambayo yaliyokuwepo katika huu msikiti pia utaweza kufahamu kwamba Alikiba ametumia pesa nyingi sana. Hata ukiangalia mjengo wenyewe pia ni mjengo ambao wa kifahari, vioo tofauti na misikiti ambayo hii ya kawaida kawaida ambayo wamewahi kuijenga watu wengine. Alikiba amefanya kitu kimoja ambacho cha busara zaidi. Kila ambacho amekifanya Alikiba, kama umekubali, dondosha komenti zako hapo chini kuambia Alikiba amefanya kitu ambacho cha msingi zaidi. Komenti yako ni muhimu zaidi hapo chini kwa ajili ya kumpa kama vile moyo tunasema, au kumpa heshima zake Alikiba kufanya kitu hichi kikubwa ambacho wengine hawakuwahi kukifanya. Mwenyezi Mungu azidi kumjalia kila la heri. Bana, Alikiba ametisha sana. Komenti yako hapo chini kwa ajili ya kumpa heshima yake ya nguvu hapo, itakuwa umetisha zaidi.
ما لها نادم الفرقد. أهلا وسهلا.